Geiwana ngoma ina urembo, ngoma ina urembo. Alalalalalalalala.
Mama,
Oho mwanangu.
nakuona tangu kule uko katika shangwe, nderemo, vifijo, lakini nashindwa kuelewa umefurahiwa na nini leo?
Alalalalala, niache nifurahi. Kakako Kamugisha kaoa.
Hebu acha masiara yako bwana mama bwana. Nisikize nikwambie kitu. Hivi unavyofikiria, hata kama kweli una lengo la kutaka kunitoa mimi katika mawazo, lakini sio kwa kunidanganya au sio kwa kuniambia kitu kama hiko eti nikakaa nikaamini nikatokana na mawazo. Hapana, mimi bado tu nitakuwa kwenye mawazo sababu mwanamke ambaye ananifanya nikae katika mawazo nampenda sana mamangu.
Ha? Mimi nikongopee? Mimi nikongopee wewe? Sasa nakwambia hivi, kakako kaja na mwanamke kamuoa. Bonge la mwanamke chuma wapo ndani kule.
Unataka kuniambia uko serious unachokisema? Sasa kama surprise ni hiyo, kwa nini sasa kashindwa hata kutuambia kwa kwenye shughuli, labda sisi kama ndugu zake tushauriane kwa swala zima la ndoa yake, hajatuambia aoe tu kimya kimya amlete hivi. Surprise gani sasa hivi jamani?
Afu wewe bwana wewe. Alalalalala. Niache nifurahi, kumbe wewe hujui chochote. Wewe kakako kaondoka hapa kakwambia nitakufanyieni surprise. Hiyo si ndio surprise au surprise gani nataka wewe?
Kwa hiyo yuko ndani?
Ndio.
Ngoja nikamwangalia.
Unaenda kufanya nini?
Si umesema yuko ndani?
Wewe leo hutakiwi kuongea naye wala kumsalimia. Wenzako wako ndani chumbani wamejifungia, uko kwenye fungate. Unaijua fungate wewe?
Fungate ndo nini?
Eh. Hujui fungate?
Mimi bado mdogo, bado sijawahi kuoa mamangu. Unatakiwa unielekeze fungate ndo nini?
Aha. Na najua kweli wewe bado mtoto mdogo. Kwa sababu wewe kutwa kucha kulia tu. Mtoto kazi yake kulia, huwezi ukajua fungate. Sikiza nikwambie mwanangu, hiyo fungate mke na mume wakishaoana, sio wamekuja pale nyumbani, wamechoka. Kwa hiyo wako ndani wamejifungia tuli, wanapumzika mwanangu. Fungate manake kupumzika. Na nilivyoongea naye kakako, kaniambia wanapumzika siku hizi 7. Na hiyo ndo mwenzangu na mimi mbugira mbugira hatuna kitu. Lakini wenyewe mwenye miela yao kwanza asingepumzikia hapa. Sasa wangekuwa kwenye mahoteli huko. Wanakaa huko mwezi ndo wanarudi. Wamenoneana. Hey! Oye!
Laiti kama ungekuwa unajua mwanamke wangu mimi, usingemsifia sana mwanamke huyo. Kwa sababu mimi nina mwanamke mzuri, yule ambaye kila siku Mungu anafanya mimi nalia, nakosa amani, ni mzuri kushinda hata mke wa kaka.
Wewe king'ang'anizi. Hivi wewe mwanamke wako wenyewe mwanamke gani? Mimi nakwambia hivi, huyo shemeji yako aloletwa, mtoto kidomo nakwambia chekundu kama shorwe. Mtoto nakwambia katoka nje mwenyewe, katoka kavaa, nakwambia taratibu, mama shikamoo. We! Yaani nilikuwa natamani kila saa niwe namwangalia mweupe mzuri, mtamu. Chuma. Wewe usicheleweshe, mimi naenda kwa Majuma. Umesikia hivyo? Naenda kutoa furaha zangu mbele kwa sawa baba. Upo. We chumvi nyingi. Sikiza nikwambie. Unavoenda uko ukaishie pale sebleni. Sio tena unaenda huko kielele, ngongongo kaka, shemeji utawaona. Ngoja nzio kwanza wapumzike, sawa? Na wale wako ulete fujo. Unanijua vizuri. We Majuma, wewe nisubiri wewe.
Mungu wangu, nakuomba Hanifa abadilishe mawazo yake, anipende mimi, aje awe mke wangu. Mama yangu pia amuone, aweze kujua kwamba mimi nimeweza kuchagua mwanamke mzuri zaidi ya kaka yangu.
Oh, dada huyo.
Baba kakua. Mdogo wangu, ndugu wangu. Leo na raha.
Una raha gani tena na mie niambie na mie tufurahi wote hiyo raha.
Yaani mimi siamini. Kilichotokea? Siamini mdogo wangu yani.
Sasa dadangu, mbona una furaha namna hiyo? Tuingie ndani tukafurahi wote.
Ndani mimi siingii. Yaani kaka nikiingia humo ndani humo tutafanya vurugu tibwili tibwili. Yaani hapa hapa nina furaha leo.
Sasa jamani, niambie na mimi jimwage basi.
Ile mwali.
Kamugisha kaja na mwanamke. Kamugisha si alienda Mbeya huko na magarigali yake. Kaenda huko Mbeya Chunya huko sijui kaona mwanamke nakwambia kaoa.
Kamugisha karudi na mke. Kaoa. Ndoa kabisa.
Kabisa kabisa karudi naye alipoenda huko nini Mbeya huko sijui Chunya huko. Kampata mwanamke huko huko karudi naye. Lakini nikwambie mdogo wangu, ankali wako anajua kuchagua. Mtoto nakwambia mzuri mweupe, afu ana heshima. Ah, mimi nimependa kia Mungu.
Usifurahie ujinga. Swala la kuoa sawa, lakini ametukosea. Ametukosea kwa sababu hakuna ndoa inayofanywa na mtu mmoja. Ni kutudharau sisi wakubwa wake. Swala la kuoa sawa ni jambo zuri, lakini hata tajiri anachangiwa. Hata tajiri anachangiwa anapotaka kuoa. Ameikosea familia na ameonyesha dharau. Kwa Kamugisha amekuwa anajitegemea, hataki msaada, pumzi inampa kiburi. Lazima angetoa taarifa, au ametuona si wachawi kwamba tungemzuia. Maana yake nini? Wewe unaoa uambiwe wakubwa zako, si lazima aseme. Si hata huko hiyo familia pia nao hawana akili. Mnampaje mtu mke hamjamuona babake, hamjamuona mamake? Mwanamke anapewa mtu kama kapewa gunia la nyanya. Lazima taratibu zifuatwe. Ilitakiwa atupe taarifa. Acha Chunya. Hata angekuwa anataka kuoa Slovakia, Uingereza, ningekwenda. Ila nayo kwa nini amefanya dharau na kiburi? Ilitakiwa twende huko Chunya tukutane na wazazi wa huyu mwanamke tuweze kuwekana sawa. Kwa bahati mbaya ama nzuri, Mwenyezi Mungu amewapa umauti usiku, amekufa wote. Huyo mwanamke sitampeleka wapi?
Nitamfikishia mdogo wangu. Hilo halina wasiwasi, lakini jambo kama hilo ni la kukaa tu na Kamugisha, yani familia nini, tunakaa tunaongea naisha.
Usipende kuchekia chekia maovu. Yanakuwa tunayatengeneza katika mizizi mikubwa, eh?
Kweli mdogo wangu, nimekusikia.
Kamwambie ameniudhi, ila kampe na hongera. Fikishie vyote viwili kwa wakati mmoja.
Haya.
Hongera na hiyo maudhi yangu.
Asante mdogo wangu, nitamwambia mdogo wangu.
Ah, asante.
Mdogo wangu je, huyu? Haya.
Sasa kama mkuu wangu kaoa pale, nimetia tu ukurungwa ukurungwa, ila sio na mimi nipige vigeregere, lakini si niko mwenyewe hapa, naweza nikapiga ufije mzuri tu. Hapo nina bakuli langu la mchele na mwagia mwagia.
Spaka on the beat.
Mdogo wangu, mimi nadhani taarifa zangu unazo.
Siku hizi umekuwa wajabu, kupiga simu tabu, salamu kwa adhabu, mapenzi jinamizi za ajabu, fungu la kumi swawabu, kweli meshika adabu, siwezi penzi alishiwi vioja jamaa, nini ntampa.
Huyu ni shemeji yako.